Wayunaduna fi shawari'i, tena wenyewe wanapita wakipiga makelele njiani. Wanasemaje katika maneno yenyewe? Sasa tunaanza kutaja maneno, kisha Muislamu ulinganishe ruqya zilizotoka kwa Mtume. Nitakusomea tena ruqya hizo upate kuona maneno yaliyomo katika ruqya za Mtume na maneno yaliyomo katika mambo yaliyozuliwa haya. Tazama mambo yanavyokwenda. Huku kuna maneno ambayo utapata tabu hata kwenye makamusi ya kuti, na inaonekana lugha itakuwa si ya Kiarabu sahihi, labda ni mambo ya Kifursi fursi, labda na mengine na mengine. Akiimba nalo majiani wanasema Halimatu raqat nabiyana min alaini. Huyu Halima mwenyewe sio Halima gani tu Arabi. Halima huyo kamzingua nabiyana, mtume wetu, min alaini, kutokana na jicho. Ya lillahi salama, ewe mwenye, ewe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tunaomba amani, min alaini, kutokana na jicho. Fa tunadihi anniswatu, basi wanawake tena hapo waambiwe nini majumbani bwana? Wakishasikia sauti hizo tena wanatoka na vichumizi tu na vikanga tu kifuani, wanafuatia wito huo. Fa tu'tinahu alqirsha, wanawake wanaamua kumpa huyu mtu anaopita kiimba namna kama hiyo, wanampa pesa mbili tatu pale, kama unavyoona watoto wanaopesha kwa mchadako vile majumbani, si upita na vigoma goma vyao vile, au siku ya sikukuu wengine upita na dhikiri au dufu au nini au nini, wakaimba imba pale, hata baadaye wakapewa saa mbili tatu pale, wakatoka katika nyumba nyingine. Basi na kwa mfumo wenyewe kama vile wanawake ushasikia namna kama hiyo, tena wanatoka na vijipesa vile vitatu pale wanawatupia. Fayaqra'u alaiha alghafla, tena hapo ndipo anapozidi huyo msomaji, anamsomea mwanamke hapo alghafla asakhifata, hilo zinguo hilo liloghafilika katika Uislamu halijulikani. Asakhifata, dude tu, dubwesho la maneno tu ambalo ni dhaifu sana. Hadhihi ruqya alhaqira, huanza kumsomea mwanamke huyo zinguo hili nyonge kabisa, halijulikani mwanzo la mwisho. Na mwenyewe mwanamke anaona mimi sasa nishazinguliwa na akipata chochote. Na mwingine anafika hadi kumwambia mimi bwana hata sisemeshwi na wanaume njiani, na kuomba basi nizingue kidogo na mimi nipate kuulizwa, je, hujambo bibi, angalau kidogo hivi. Basi naye yuko tayari maskini. Basi hamna shaka, hamna shaka, ongeza kidogo, ongeza kidogo, yani atie dau kidogo zaidi. Akishatia dau kidogo zaidi mwanamke pale tena anamzingua kwa zinguo la kuanza kusemeshwa njiani na wanaume, hakadha hakadha. Kisha inafuatia haya yafuatayo sasa katika zinguo hilo: ya hafidh, ya aminu, ya kanzu talibina. Mpaka hapo utavutika, utaona ha, ya hafidh, ewe mwenye kuhifadhi, ya amin, ye ewe mwaminifu, mwenye kuaminiwa kwa kupewa viumbe kama ni amana, ya kanzu talibina, ewe khazina ya wenye kutafuta, ya milhu, haya mambo sasa, chumvi sasa inaingia, ya milhu, ya malihu. Hapo tena unaanza kupata maneno sio tambulikana mwanzo la mwisho. Ya jauharu, ya fasihu. Halafu nahutuka fi nnari tafraqau, nahutuka fi nnari tafraqau. Hata Kiarabu si Kiarabu, sijui kama labda Kifursi labda itakuwa tena sasa hapa. Wa fil miyahi tadubu wa tasbahu, na katika maji wewe unatambaa na kuelea. Da aini almarrati aqwa min ash-sharshara, da aini almarrati aqwa min ash-sharshara, wa ainu rajil qalilu salati alfajir, qalilu salati alfajir. Haitambulikani mwanzo la mwisho, hata makusudio huelewi. Wa ainu dhaifi ahaddu min as-saifi, wa ainu dhaifi, na jicho la mgeni, mgeni akija kwako jicho lake ahaddu, limekuwa kali zaidi, la toboa hilo, mina saifi, kuliko upanga bwana. Wa ainu labidi, na jicho la wale watumwa, ahaddu min alhadidi, hilo kali zaidi kuliko chuma. Hapa inaonekana kama kwamba imekwenda katika mashairi kidogo, kaingia katika fani ya mashairi, Lakini yani maneno yatakiwa yawe matamu matamu, yavutie vutie. Tazama anavyoanguka kwenye kina na abiyati. Wa ainu dhaifi ahaddu min as-saifi wa ainu al-abidi ahaddu min al-hadidi. Shabash. Anaanguka kwa dalidali na wakati mwingine anaangukia kwenye fefe. Halafu anasema yakhiru alkatukutu, toba ya Rabbi, katukutu tena. Yakhiru alkatakutu ahsanu yatiku yamutu. Shairi safi kati ya maneno katukutu alafu yamutu. Halafu yakhiru alkauzu min aini alajuzi, kuna zee na maziki ya mwisho. Yakhiru alkuzu, ha? Yakhiru alkuzu min aini alajuzi, katika jicho la kizee kikongwe mwanamke tasa, akiwa tasa akiwa mezakini kikongwe sana bibie. Halafu anasema yakhiru alhillahu min aini am Abdillahi, min aini ummi Abdillahi, kuliko hata jicho la ummi Abdillahi, kuliko hata jicho la ummi Abdillahi. Sijui Abdallah huyo Abdallah gani ambaye mama yake Abdallah huyo, toba ya Rabbi, sijui Abdallah gani mama yake huyo. Halafu anasema inbasu inbasu, sijui kitu gani inbasu inbasu, sijui Kiarabu au Kifursi. Atwende inbasu inbasu min uyuni nnasi la sika aliki ya ainu bizaibaa warasasi. Haya ndo zinguo lenyewe hilo, na binadamu kakitako tuli pale anzinguliwa sasa. Binafsi ya kilichosomwa hakijua hata maana yake, dude limevurumishwa, halijulikani mwanzo la mwisho, maneno tu. Kama anatukanwa mwenye kuzinguliwa hajui, kama anaapizwa hajui ya kwamba inshallah huyu muonyeshe cha mtema kuni ende uchi huyu, hajui bwana. Anashtukia maneno tu basi, inbasu inbasu min uyuni nnasi la siki aliki ya ainu bizaiba warasasi warmiki. Hichi kifursi safi sasa. Warmiki ya ainu fil bahri lghawasi khallu nnara tahmadu bilfaini bialfaini silahu alaika ya Muhammad. Mwisho kabisa kai kwa Muhammad pale, uone na mtume wangu katajwa vile vile. Na hili ndo zinguo sasa, uone na mtume wangu naye yumo katajwa sasa, ya Muhammad. Anasema mwenye kitabu As-Sunani wal Mubtadaati sasa, jamani nye, jamani nye, faya ummata Muhammadin, umma wa Muhammadi. Msikia maneno zinguo hayo, na kuna mengine kuliko hayo. Anasema la tattabi'u haulai, jamani msiwafate watu hawa, fa innahum, kwani wao qad hawaku watahawaku, wameporomoka na wameangamia watu hawa. Wanawatafuta watu wajinga, wapumbavu, wasiojua dini yao, wasiojua hata lugha ya dini yao, wawadhanishe kwamba yale maneno yale ni Qur'ani labda, au ni maneno mazito mazito labda, wewe upate kuamini kwamba hapa leo mimi nakwenda kuzinguliwa na zinguo hili, ndo kesho ninaoa. Mathalan unaoa kesho, umeambiwa ukazinguliwe. Sasa hayo mambo sasa hayajulikani maneno ya aina gani. Anasema hawa watu wameangamia. Ya ummata Muhammadin, enyi umma wa Muhammadi, afala yakfikum, hivi tuseme kweli kabisa haikutosheni nyinyi, wayughnikum, na kukutoshelezeni nyinyi, hadha alladhi jaakum bihi, haya mazinguo ya maneno ambayo amekuja nayo bibi, amekuja nayo mazinguo hayo annabiyu, mtume wa Mungu, katumwa na Mola wake, al-arabiyu, ambaye ni Mwarabu, anakuja na maneno ya Kiarabu, lugha safi kabisa. Tizama mijineno ulioambiwa hii haijulikani mijineno gani, imechanganywa tu, mwenyewe pengine alikuwa anafanya mashairi yake tu basi. Kaona hapa nitaipataje zee mwisho kule nitatia ajuzu kizee pale, nitaipataje tee pale nitatia kutukutu, alafu baadaye mautu ipate kuangukia tee kule mwisho, mara mkutukutu itakuwa mautu mbeke yake, namna kama hii. Anakwenda tu, anakwenda tu. Anasema mtume wenu ni Mwarabu, amekuja na maneno ya lugha ya Kiarabu yanayofahamika, hupati tabu kwenye kamusi lolote la lugha ya Kiarabu, hususan yale maneno magumu ya Qur'ani al-Karim, hupati tabu kwenda kuyagundua maneno hayo. Amma yaduru bihi, kuliko haya ambayo wanazunguka nayo ashabu nushara, hawa watu wanaozunguka na vumbi la udongo lililopakwa pakwa rangi tatu, almasbughatu bil alwana, Lililopakwa pakwa, almasbughatu, liliochovywa chovywa, almulawana, likatiwa rangi kadha kadha kadha, kwa kudanganyia watu. Wadhahikahum, na vicheko vyao, ala uquli nisaikum, wallahi wanapita kiwacheka kwenye akili za wake zenu, wanasema wamewapata wanawake wa Kiislamu hawana lao jambo. Na ukitaka mambo yako yende, wewe pita majumbani, mitaani, katika saa ambazo waume zao hawapo, wamo makazini, mle majumbani mna wanawake, wewe pita na maneno hayo, wanawake watatoka madirishani, milangoni, na unazichezea akili zao hivi, pumbavu kabisa. Wanapita wakicheka na akili za wake zenu, wa iyalikum, na watoto wenu wadogo wadogo wasiotambua mambo, bikaulihim, kwa maneno yao hayo ya kiajabu ajabu. Halimata raqati nabiyana alaina, maneno yenyewe ni hayo, halimata raqati nabiyana alaina. Kuna huyo Halima huyo kamzingua mtume wetu alaina, na jicho, sijui Halima gani huyo waliomkusudia. Alaisa hadha kafiyan shafian, je, zinguo alilokuja nalo mtume wa Mwenyezi Mungu. Tazama mfano wa maneno yake, Rabbuna Allahu, mola wetu ni Mwenyezi Mungu, alladhi fi samai, ambaye huko mbinguni, taqaddasa smuka, Mwenyezi Mungu limetakata jina lako, amruka fi samai, amri yako iko mbinguni, wal ardhi, na ardhini pia, kama rahmatuka fi samai, kama ambavyo imekuwa rehema zako ziko mbinguni. Fafal rahmataka anasema fafal rahmataka fil ardhi, zifanye vile vile rehma zako katika ardhi. Faghfir lana haubana, za mazinguo yanavyokwenda. Kwanza unakiri makosa mbele ya Mola wako, tusame Mwenyezi Mungu midhambi yetu mikubwa mikubwa, wa khatayana, na makosa yetu madogo madogo. Anta rabbu at-tayyibina, wewe ndiyo Mola wale wazuri wote, wazuri wazuri. Anasema anzil rahmatan, teremsha Mwenyezi Mungu rehma, min rahmatika, katika rehma zako, wa shifaan, na dawa, min shifaika, katika dawa zako, ala hadha alwajai, juu ya maradhi haya tulionayo. Tofautisha baina maneno hayo na yale mengine. Na nyingine bismillahi mara tatu kama tulivyotaja, a'udhu bi'izzati llahi min sharri ma ajidu wa qudratihi min sharri ma ajidu wa ma uhadhiru. A'udhu, najikinga, bi'izzati llahi, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu, wa kudratihi, na uwezo wake, min sharri ma ajidu, na ile shari ambayo mimi ninaipata, wa ma uhadhiru, na ambayo naitahadhari. Sab'a marati, tamka mara saba. Tazama maneno haya na maneno yale, alkutukutu almaut, sema maneno yale.